Mambo vipi? Hope you are doing great. Nataka naonyesha namna nimeweza kupata hii trade GBP NZD. Nitaanza mwanzo kabisa. Kitu cha kwanza ambacho nilikifanya kabla ya kufanya analysis, nilienda kwanza kwenye upande wa fundamental, ambapo fundamental niliona GBP NZD ana news ya interest rate decision. Kwa hiyo ikawa imenipa fursa nzuri ya kujua kwamba kwenye pair zote za NZD nitakuwa na fursa ya pips nyingi, kutakuwa na movement kubwa kulingana na ile fundamental. Cha pili nikaja kwenye technical nikatumia top down analysis kutoka kwenye high time frame kwenda kwenye lower time frame. Tutaanza kwenye high time frame, tahama server, nitaenda kwenye hii server, nitafuta kila kitu hapa ili nianze upya. Kwa nitaanza kwenye 12 months. 12 months nikawa nimeona kitu cha namna hii. Ukiangalia kwa umakini utagundua kwamba before we had a bullish trend, lakini tayari isha disobeyed, tushavunja hii structure, kwa hiyo tupo kwenye bearish trend. General direction ni bearish. Kwa nini? Kwa sababu tulikuwa tuna high highs, high low, high highs, high low, high highs, high low, high highs, ikavunja hii soko ikarudi kutest. Kulikuwa na structure ambazo zimekuja ku be tested huku hatujaziona, lakini kwenye lower time frame yake unaweza kuziona. Kwa hiyo currently tupo kwenye bearish. Kwa nini? Kwa sababu tunaona tunatengeneza lower lows, lower highs, lower lows, lower highs, lower lows. Tunaona hii ni tukuja kutafuta lower highs ili kutengeneza lower lows. So kwa hiyo currently tupo kwenye bearish. Tukienda kwenye 6 months still tunaona kitu cha namna ile ile. Hapa tunaona tuna failure, tuliona kwa imekuja kutest kwenye some structures huku juu, lakini pia ni failure of creating new high. Hapa ni failure of creating new high, ilishindwa ku create new high. Yeah, ukiangalia imefungia chini, kwa hiyo hiyo ni ishara yake kwamba this is just down trend, na tukaanza kupata lower lows, lower highs, lower lows, lower highs, lower lows, lakini current validation price level ni hii hapa, hii hapa, hii ni current, lakini pia tuna reaction. Kwa hiyo sehemu ya kumark tutaweza tukamark hapo, lakini tukaidefine pia hii validation price level. Tutaidefine ije, tutaenda kwenye lower time frame yake tuone hapa ndio kwenye validation price level, lakini nenda kwenye 3 months utakuta validation imehama imekuja hapa juu. Lakini very interesting, kwenye hii validation price level ilituachia hii diminution. Ukiangalia tuna diminution hapa, sorry, hii diminution hapa. Kwa hiyo tutaimark 50% and the open of that candlestick, tuta mark 50% na hapa tuta mark 50%. 50% ambao 50% ni hapa yeah, this is 50%, lakini pia na open of the candlestick hii hapa na open ilikuja ikatupa some movement, lakini karudi tena. Sasa kwa sababu soko limefika kwenye 50%, hii open tutaifuta ili tupunguze drawings. Hii ni validation price level. Soko alikuweza kufika kwenye validation price level, ilishia kwenye 50% of diminution. Lakini very interesting, kuna kitu pia hapa ambacho kipo. Ukiangalia hapa tayari tushaweza create new low, new low hapa tushaweza create new low yeah, tushaweza create new low na Hapa imefika kwenye diminution. So ikifika kwenye hii ambayo ni validation lakini pia ni diminution, kwa hii tunaweza tukai write kama diminution of 3 months. Lakini pia hapo hapo kuna nini? Sorry. Hapo hapo kuna validation price level VD VPL on that is 3 months. Kwa tukaandika hivi 3 months, tukawa tumeinote kwamba hii hapa ni diminution lakini ni validation price level ya 3 months kwa sababu zipo kwa the same point. So baada ya kumark hii na tushaona ni bearish trend, unaweza ukaimark kwa uzuri ili kurahisishie. Unaweza kutumia hivi, ukatumia hizi symbol ili zikusaidie kutambua kama ni bearish. Is a series of high highs, high low. Yeah, tukatumia hivi. So baada ya kuona kwamba ni bearish na tuna level ambayo ni area of concentration, this is the area of concentration kwenye hii time frame. Hivyo sasa tutoke kwenye movement yote turudi kwenye hii movement ya hapa, hii current ambayo ni bullish, hii correction ambayo ni bullish ndio tudeal nayo. Very interesting ilikuwa ni hiki kitu ambacho nilikiona hapa baada ya kutest kwenye diminution, baada ya kutest hapa kwenye diminution na VPL ilituachia tena diminution nyingine ambayo ilikuwa very interesting, very interesting. This is diminution ambapo unaweza ukaimark ukaonyesha this is diminution ambayo ni ya diminution pia, diminution ya 3 months ambayo tutaona hapo mbele imelie pamoja na break of structure kwenye lower time frame. Tukirudi kwenye 1 month, unaweza kaona hii diminution imelie pamoja na break of structure. So tunaweza tuka diminution of 3 months lakini and BOS of 1 month. Yeah. So after that tushaona the way movement ilivyo. Lakini tusisahau kwamba we have this reaction, tuna reaction huku juu, tunaweza tukaiandika reaction on 1M, on 1M 1 ni kuanzia kwenye 6 months, 6 months, 3 months and 1 month. Yeah. Kwa kuna possibility soko likaja ka test kwenye hiyo level, hatuwezi tukashangaa. Lakini pia kuna VPL ambayo tumeiona huku juu ni ya 6 months. Note, huwezi kashangaa kuona market inarudi kwenye hiyo VPL ya 161 VPL of 6 months. Okay, tuangalie current kwa imesha test kwenye break of structure. What next? Tushaona hapo. Tutoke kwenye hii movement, tushaona ni bullish. Unaweza kutumia zile indication kwamba ni bullish ambao ukaonyesha kwamba ni bullish. Unaweza Hizi indication kwamba ni nini, ni bullish. Now tupo kwenye bearish, tupo kwenye bearish. Kwa hiyo that's why kwa unaweza kutumia hizi indication kuonyesha kwamba upo wapi, zinakurahisishia kazi. Okay, tukirudi kwenye 2 weeks, tukaangalia kwenye 2 weeks tunaona kitu gani? Sasa hizi zitanichanganya kwa ni store, ila ni namna ya kuonyesha kwamba unaweza kutumia hiyo njia ili kusaidie kujua kwamba umetoka wapi unaelekea wapi. Tukienda kwenye 2 weeks, 2 weeks information tunazozipata, tuna ile test of break of structure ambayo tuliona kwenye 3 months na kwenye 1 month ambayo ililai pamoja na domination ya 3 months. So after, baada ya kufika hapa, kitu pekee ambacho na tukiangalie tu deal na hii movement hapa, hii current, kwamba current hii trend tuna bearish, na ni bearish kwa sababu tayari ilisha confirm, tushakuja kutest kwenye break of structure. So tunadili na hii movement kwa sababu tayari kama ni mtu aliingia sokoni aliingia hapa kwenye break of structure. Lakini sasa right now tudili na hii movement. Turudi kwenye one week. One week tunaona kitu cha namna hii baada ya kutest kwenye break of structure hapa. Baada ya kutest kwenye break of structure tukaona ikaanza kutengeneza movement fulani hivi ambayo ni lower lows, lower highs, lower lows, imekuja kutest, tukaiona kwenye lower time frame. Tukirudi kwenye 3 days, 3 days inaanza kuonekana kwa uzuri kwamba tuna lower lows, lower highs, lower lows. So what we expect, we expect it to ije kutest kwenye hii validation price level, kwenye hii VD validation price level ambayo actually imekuja kutest hapa, lakini before nimewezaje kupata fursa? Tutaona hapo. Turudi kwenye 2 days. 2 days ilikuwa before this movement. Cut, yeah, was before this movement, yeah, kwa sababu tushaona this is the test of break of structure. Hii ni test of break of structure, ikaja ikatengeneza lower lows, lower highs, lower lows, lower highs, lower lows, lower highs, ikashuka ikaja kutest kwenye hii validation price level. Kwa tutaimark kama validation price level ya hii VD validation price level. Ipo clear validation price level kwa sababu tayari tuna hii hapa. So after that, hapa ndo baada ya kufika soko hapa, nikarudi kwenye one day, nikaona kitu cha namna hii, nikagundua okay, hii ndiyo validation price level ya 2 days. Ukienda kwenye 2 days utaona ni validation price level, lakini ukienda kwenye one day utagundua kwamba sio validation price level, lakini kwa sababu hii ni high time frame still ina matter zaidi kuliko hii ya juu, kwa there is possibility inaweza isifike huku, kwa sababu ukiangalia hata hii level isha be tested. Kwa hiyo nikawa nimemark hili eneo kama validation price level yangu. Still nilienda kwenye one day, sorry, kwenye 12 hours nilishaimark hili eneo kama validation price level yangu hii hapa. Kwa hiyo nikasema kama soko limefika hapa, I have to find confirmation. Nikaenda kwenye 9 hours. Mimi eneo la concentration ni hili hapa. Kwa nini? Kwa sababu tumeona ni validation price level ya ngapi? Ya 2 days. This is the VL ya 2 days. So what next? Nikarudi kwenye 9 hours, nikaona bado movement ipo hivi, nikaenda kwenye 6 hours, Kana kama kuna movement fulani hivi inaanza kunionyesha, ikawa nimeona this one, hii diminution. Karudi kwenye 4 hours, nikaona hii diminution bado, nikaona hii diminution imepanda juu, nikarudi kwenye 3 hours. Okay, nikagundua kwamba okay, ile validation imepanda juu, ndio maana soko lilikuja likafika huku. Kwa nini? Kwa sababu hii hapa ilikuwa ndio validation price level, lakini ukirefine na kwenye lower time frame utakuja, hii ni ya 2 days, utakuta iko huku kwenye 3 hours. Hii ni refinement. So baada ya hapo nikasema okay, hapa basi kuna fursa. Baada ya kuona hiyo, nikarudi kwenye 2 hours, nikagundua okay, there is fursa there. Nikaenda kwenye 1 hour. Hapa sasa ikishatengenezeka kitu cha namna hii, hapo ndipo nakuja natafuta confirmation trade ambayo umeona imefika kwenye ile validation price level ya 2 days, lakini imenipa this confirmation trade. Nikagundua okay, hii ndio sehemu sahihi ya kuweza kusell. Kwa baada ya kufika tu nikawa nimesubiria hiki kitu kilivyo formed, nikaenda kwenye dakika 15 kama entry yangu area, nikagundua okay, I have a break of structure. Nikagundua nina break of structure hapa. Baada ya kuona break of structure nikasema okay, my stop loss lazima iwe juu ya hii, ambayo lazima hiyo itakuwa kama ni pips zaidi ya 15, it is okay, lakini minimum pips 8, maximum pips 25. Kwa hiyo kirange humo ndaweza kuingia kwenye trade. Nikapima nikakuta kuna pips kidogo sana, nikaongeza mpaka pips 10, nikaongeza mpaka pips 10, ndio stop loss yangu ilipokuwa. Kwa pips stop loss yangu ilipokuwa. Yeah, kwa stop loss yangu ilipokuwa hapa. Akaenda, so kwa entry yangu ni hii hapa ambayo ni break of structure. Nikaja nikaweka entry yangu hapa, stop loss yangu nikaweka pips 10, kwa pips 10 nilipima kabisa pips 10, pips 10, hiyo ndo stop loss yangu. Pips 10. Okay, baada ya hapo nika wait, soko likaja likafanya vitu vyake, na ilitokea usiku kwa sababu ya nature of this pair. Pair ni New Zealand. New Zealand ipo kwenye Asian session ndio inakuwa active zaidi kuliko kwenye session zingine. Kwa hiyo nikapata fursa nikaweza kuitrade. Until now ipo kwenye movement nzuri. Kwenye hii server haikuweza kufika, hii server haikuweza kufika kwenye entry yangu, lakini kwenye server hii ya fx.com, forex.com iliweza kuplay out. Ukiangalia iliweza kuplay out inavyotakiwa kabisa, iliweza kuplay out na pips ni 10 stop loss yangu. Kwa hiyo server zinatofautiana, you have to consider kujua hicho kitu. So nitarudi kule ili niweze kuonyesha. Kwa hiyo iliweza kuplay out. Na sehemu gani naweza nikatokea sokoni, yani nitoke sokoni, nikirudi kwenye 12 hours, nikarudi kwenye 12 hours nikagundua okay, hapa tulikuwa tuna Lower lows, lower highs, lower lows, lower highs. Kwa hiyo hapa tutegemea tuvunje hili eneo, so that's why take profit yangu ilikuja ikawa hapa hapa, ambao niliweka hapa chini, kwa sababu turudi kwenye lower time frame ya 4H, unaweza ukaona no, ilikuwa kwenye 2H, 2H, yeah, ilikuwa 2H ipo hapa. Kwa hiyo nikasema kama nitaingilia sokoni, sehemu yangu ya kwanza nitatokea hapa, lakini according to nature of this movement, nature hii movement tushatengeneza bearish. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa ikaja ikafika kwenye hii level na kushuka chini zaidi. Kwa hiyo huwa tunafanya trading management ili kuendelea kujua tutatokea wapi, tunaelekea wapi. Kwa baada ya kufika hapa, nitaangalia kitu gani kimetokea ili ni expect kupata movement, kwa sababu ukiangalia kutokea huku manake tushaanza kutengeneza hapa lower lows, lower highs, lower lows, lower highs. Kwa hiyo ni kama hii ni movement ya kuja kumtake out huyu hapa. Kwa hiyo ndio maana expect movement inaweza ikafika hapa na ikashuka chini zaidi. Ikishindwa inaweza ikafika hapa isifike huko chini ikatengeneza hapa, tajua kwamba this is a failure of creating a new low. Kwa hiyo kutakuwa na sababu, na ndio maana tunafanya follow up ya trade zetu. Thank you very much. Hivyo ndivyo niliweza kupata hii setup ya GBPNZD kwa kutumia top down analysis from highest time frame to lowest time frame. Lowest time frame yangu, entry time frame ni dakika 45, mwisho dakika 30. Hapa ndipo mwisho. Siwezi nikarudi kwenye 15, sirudi kwenye 15, maybe kwenye pair ambazo ni special pairs, yeah, kama gold, silver, oil, UC 30 na UC 100. Hizo ndo naona nitatumia lower time frame ya 15 kwa ajili ya confirmation, lakini pair zingine zote time frame yangu entry mwisho ni dakika 30. Zaidi zaidi natumia dakika 45. Asante sana, Mungu awabariki. Muendelee kupiga mazoezi. Mazoezi ndio kitu cha msingi sana, cha msingi sana. Mazoezi ni kitu cha msingi sana. Huwezi ukawa vizuri sokoni kama hufanyi mazoezi. Asante sana.